Hujambo na karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Best TV, na kukumbusha tu binya subscribe button ili uwe wa kwanza kupata makala mbalimbali kutoka hapa hapa Best TV. Leo katika chaneli yako pendwa, makala yetu nzuri inaangazia mtoto aliyelelewa na mbwa mwitu msituni. Kuna mama mmoja aliwahi kuishi huko nchini Mexico. Alidai kupoteza mwanaye mnamo mwaka 2007, lakini baada ya miaka kadhaa kupita alifanikiwa kumpata mtoto wake wa kike, tena akiwa na tabia za mbwa. Inasemekana siku moja askari game walikuwa kwenye malindo yao ya kawaida huko msituni nchini Mexico. Wanadai walikutana na mbwa tena mwitu. Huyo mbwa alikuwa akitembea hapa na pale akiwa na mtoto mdogo sana wa kike anayetembea kama mbwa, yaani mtoto na mbwa walikuwa wanatembea sawa sawa. Hivyo basi mtoto huyo alikuwa anatembea kwa mikono, yaani anatambaa. Walipotaka kumchukua mtoto yule, mbwa alikuwa mkali sana na wakalazimika kupiga risasi juu. Mbwa na mtoto wote wakaanza kukimbia, lakini walifanikiwa kumkamata mtoto yule na kumkuta ana kucha ndefu mithili ya kisu na nywele ndefu mithili ya msukule. Nywele hizo zilikuwa ni nyingi sana. Hakika alitisha, ni kama kiumbe ambacho kinafanana na mwanadamu, kumbe ni mwanadamu. Askari gemu wa huko nchini Mexico walimchukua mtoto huyo na kumpeleka ustawi na kutangazwa mtoto huyo. Basi alijitokeza mama yake ama mama mmoja na kumkagua yule mtoto. Alitambua kuwa yule mtoto alikuwa ni wa kwake, hivyo serikali ya nchini Mexico haikupoteza muda wala wakati, basi ilimruhusu amchukue mtoto yule, japo mtoto huyo alikuwa na tabia za ajabu sana. Sio mwisho wa simulizi yetu nzuri, ndugu mpenzi mtazamaji wa Best TV, na kukumbusha kidogo tu, binya subscribe button ili uweze kupata makala tofauti tofauti kutoka Best TV. Mtoto huyo alikuwa na miaka 7, lakini alishindwa kuongea kabisa. Yule mtoto alishindwa kuongea pamoja na kutembea. Alitumia muda mrefu mpaka kuja kutembea, lakini kuongea ilikuwa ngumu. Alikuwa anatumia ishara kuwasiliana na watu ama na wazazi wake. Na mtoto huyo alikuwa ni mkali sana, na wakati akicheza na wenzake wakijaribu kumsogelea, basi ananguruma kama mbwa na kuwang'ata kabisa watoto wenzake. Najua unajiuliza sana kwenye upande wa chakula. Mtoto huyu kwenye upande wa chakula alishindwa kabisa kula vyakula vya kawaida, yani mikate, chapati na vitu vingi vya ngano ama unga, lakini yeye alizoea kula nyama mbichi na wadudu mbalimbali kutoka mwituni. Hivyo upande wa vyakula vya kawaida akila, basi mtoto huyo alikuwa anatapika mara kwa mara. Kitu kingine cha ajabu, mtoto huyo atapokutana na mbwa wa kawaida, basi anawakimbiza na kugombana nao vikali, utazani ni mbwa kwa mbwa wanagombana. Na hakika mtoto yule alikuwa na kucha ndefu, basi mbwa wa mtaani nchini Mexico walipata tabu sana. Lakini upande wa kulala, mtoto huyo alikuwa hataki kabisa kulala ndani, yani kwenye nyumba, lakini mtoto huyo alikuwa anapenda kulala nje, na kuna wakati alitamani kutoroka na kukimbia msituni, lakini alikosa muda wa kutoroka kwa sababu alilindwa vikali na wazazi wake. Waswahili wanasema binadamu hawezi kusahau asili yake. Baada ya miezi kadhaa kupita, mtoto huyo alianza kufanya vitu ambavyo wanafanya binadamu wa kawaida, yani kuanza kutembea taratibu. Lakini pia mtoto huyo alianza kuongea na kufanya kazi mbalimbali, na hapo ndipo alirejesha tabasamu la mama yake mzazi. Mtoto huyo alikuwa baada ya miaka kadhaa, na sasa mtoto huyo ukikutana naye basi huwezi amini kama mtoto huyo alilelewa tangu mchanga mpaka miaka 7 na mbwa, Yani mbwa mwitu huko msituni, na mtoto huyo hivi sasa ni mzuri na ni pisi kali kabisa ambaye anafaa kuolewa na kila mwanaume. Sasa mtoto huyo alifanya vitu ambavyo vilitakikana na kuishi maisha mazuri pamoja na wazazi wake. Na kukumbusha tu, hii ni Best TV, bonyeza subscribe button kupata taarifa mbalimbali na makala mbalimbali. Langu jina ni Mbwile_TZ. Unaweza kunipata katika pande za Instagram.